Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambapo leo tumekaribishwa hapa katika ubalozi wa Burundi nchini Tanzania, ambapo tumepata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Balozi ambaye anawakilisha Jamhuri ya Watu wa Burundi hapa nchini Tanzania, naye si mwingine ni Balozi Mheshimiwa Leontine Nzeyimana, ambaye yeye atazungumza nasi kuhusiana na uhusiano basi baina ya nchi hizi mbili, ikiwa ni Jamhuri ya Watu wa Burundi lakini pia Tanzania. Utakuwa nami Agnes Tuniga, ambapo tutazungumza mengi na wewe uwe nasi basi kuweza kuyafahamu. Mheshimiwa Balozi, nashukuru sana kuwa nasi na nafurahi tena kukutana nawe.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kututembelea siku ya leo.
Aha, asante sana. Hebu tueleze kwa ufupi basi historia ya uhusiano baina ya nchi hizi mbili, ikiwa ni Jamhuri ya Watu wa Burundi lakini Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania.
Mahusiano ya kati ya Jamhuri ya Burundi na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ni ya muda mrefu sana. Toka wakati wa baba zetu waliogombania independence, uhuru, Mwalimu Nyerere na Rwagasore walikuwa karibu sana katika harakati za kugombea uhuru. Na kuanzia wakati huo mpaka tulivyopata uhuru mpaka leo, mahusiano yakaendelea vizuri. Sikumbuki ni wakati gani Burundi na Tanzania walikuwa na mahusiano mabaya. Hamna. Na kitu kingine na Tanzania ilikuwa katika nyakati zote ngumu ambazo Burundi ilivuka, Tanzania ilikuwa bega kwa bega na Burundi. Na unaweza kukumbuka kama mazungumzo ya kutafuta amani, ya kusaka amani wakati Burundi imesakamwa na vita, mazungumzo yalipitia hapa, yalianzia hapa Tanzania na kaendeshwa hapa Tanzania, yalianzishwa na Mwalimu Nyerere, baadaye serikali ya Tanzania ikachukua ikaendelea mpaka tulipopata amani Burundi. Kwa maana hiyo sisi na Burundi na Tanzania sio urafiki na undugu. Pia tukija tena kwa biashara, Warundi wanatumia bandari ya Tanzania. Asilimia 90 ya bidhaa zinazokwenda Burundi zinapita bandari ya Tanzania. Hivyo vyote ni vitu vinazidi kutukutanisha.
Mheshimiwa Balozi, tuangalie tu kwamba maeneo makuu muhimu ni maeneo gani muhimu makuu ambayo nchi hizi mbili zinashirikiana hasa kwa sasa?
Maeneo makuu ambayo nchi hizi mbili zinashirikiana kama nilivyokuambia, tunatumia bandari hii lakini tunakutania kwenye East African Community. Tukishakutana kwenye East African Community tuna makubaliano mengi ndani ya East Africa, lakini mengine yanatuhusisha tu Burundi, baina ya Burundi na Tanzania. Kama hivyo tunatumia bandari ya Tanzania. Tuna mambo mengi, advantage nyingi waliwapa wanatupa. Tuna maafisa wetu wa Revenue Authority ya Burundi nafanyia hapa. Hizo zote ni advantage ambazo tunazipata katika haya mahusiano yetu mazuri na Tanzania. Halafu jambo lingine, Tanzania imehosti wakimbizi wa Burundi sana kwa muda mrefu. Imewahosti ingawa hivi sasa kwetu hivi sasa kuna amani, hata na wakimbizi waliokuwa tulikuwa tunawaambia warudi nyumbani, lakini Tanzania hakuna hata wakati mmoja ilimchukulia Mrundi kama ni mhalifu au ni mtu mbaya, hapana.
Aha. Umezungumza sana hapa, umegusia swala la watu wa Tanzania kupokea au nchi ya Tanzania kupokea wakimbizi. Labda pengine ni kwa namna gani ambapo unafikiri kufanya hivyo kwa Tanzania kumeathiri labda ushirikiano wa kidiplomasia?
Namna Tanzania ilipokea wakimbizi wa Burundi ni kwamba kwanza kuna makubaliano ya kimataifa, mtu akikimbilia kwako unampokea, lakini sio kwa sababu tu ya makubaliano ya kimataifa, ni kutokana na pia na ukaribu wa Burundi na Tanzania na namna wakimbizi waliingia nchini na namna tuliongea na serikali ya Burundi naongea na serikali ya Tanzania kama hivi tunaomba Warundi warudi nyumbani. Serikali ya Tanzania inashirikiana sana na serikali ya Burundi kuwaelimisha wananchi, kuambia Burundi hivi kuko shwari, rudini nyumbani. Hizo zote ni kwa sababu ya ukaribu wa Burundi na Tanzania.
Ulizungumzia swala zima la uchumi. Ni kwa namna gani basi ambapo watu wa Burundi wanatumia bandari ya Tanzania? Ni fursa kubwa sana ambayo pia inachagiza maendeleo ya nchi ya Burundi. Lakini pengine labda ni kwa namna gani, Mheshimiwa Balozi, kwamba Hawa watu wa Burundi wanafurahia fursa za Tanzania kwa namna gani? Kwa sababu naamini wanazo fursa nyingi kama hapo ulivyokwisha eleza, labda pengine tungezipambanua kwa ufasaha zaidi kwamba watu kama watu, yani wao wenyewe kama binafsi, mtu anakuja huku anafanya biashara zake.
Kweli Warundi wanakuja hapa wanafanya biashara kwa uhuru, kwa sababu wanakuwa na vitambulisho vyote, wanakuwa na utaratibu wote, wanafuata utaratibu kama inavyopaswa, wanapata permit za kufanya uhuru wa kufanya biashara. Tukiacha hizi biashara ndogo ndogo, tuna kiwanda cha Itracom ambacho kipo Dodoma, kile ni mwekezaji ni Mrundi, amewapa kazi wa Tanzania wengi. Hizo zote ni fursa. Hata Burundi tunayo CRDB. CRDB imeshafungua Burundi na miaka kadhaa imefungua, inawaajiri Warundi. Hivi vyote vinazidi kutukutanisha sisi Burundi na Tanzania.
Kuna swala la amani ambalo tunaendelea kulichagiza kwa baina ya nchi hizi zote mbili, lakini kuna swala zima la ulinzi wa mipaka katika kulinda amani kwenye mipaka yetu baina ya nchi hizi mbili, ni kwa namna gani basi tunashirikiana kuona amani hiyo inaendelea kumea vizuri?
Kuhusu swala la mipaka, kuna kamati ya joint kamati ya pande zote mbili, ya maafisa wetu kutoka Jamhuri ya Burundi na maafisa kutoka Jamhuri ya Tanzania, huwa wanakutana kuongelea masuala ya mipaka. Hata hivi karibuni watakutana kuhusu mipaka, hapo hamna shaka. Huwa watu wetu wanakutana na wanaongelea changamoto za mipakani, namna ya kumanage mipaka. Hata na sisi, hata mimi mwenyewe kama balozi nikisikia changamoto wananchi wangu wanaambia tu kwenye kuvuka tuna hivi na hivi, huwa naongea na mamlaka, alafu mambo yanaendelea vizuri.
Kwa sasa hivi wewe Mheshimiwa Balozi uko hapa unawakilisha Jamhuri ya Watu wa Burundi. Wapo Warundi wengi ambao wanafanya shughuli zao hapa. Ni nini ambacho wanakuambia wewe kwa sasa hivi wanavyofanya shughuli zao?
Kweli wapo Warundi wengi wanafanya kazi hapa Tanzania. Kusema kweli sijaona mabadiliko, hawajanilalamikia kusema kuna hili wala lile, kwa sababu mimi ninachoelewa ni kwamba ukishakuwa kwenye kuheshimu taratibu, mwika kihalali, sidhani kama utakuwa na changamoto. Na kweli sijaona mtu ambaye ana kitambulisho chake amekuja kuniambia, au watu ambao wenye vitambulisho vyao, wenye wako wanaishi kwa halali hapa, wanakuja kutulalamikia kwamba wana matatizo haya na haya. Hapana. Hapana, kusema kweli.
Tuangalie kwenye eneo la elimu. Ni kwa namna gani nchi hizi mbili zinashirikiana kwenye swala zima la elimu?
Kwenye swala la elimu, kuna wanafunzi wetu huwa wanakuja kusoma huku. Wa Muhimbili na vyuo vingine, huwa wanakuja wanapata scholarship, wanakuja kusoma huku, wanafanya hata field huku.
Tunaamini kwamba na tunafahamu hivyo kuwa nchi hizi mbili zote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC.
Ndio.
Ni kwa namna gani basi nchi hizi kupitia utangamano huu kwamba zimeweza kusogea mbele zaidi kupitia jumuiya hii?
Kusema kweli, kuingia kwenye EAC kumetuleta karibu zaidi. Mnakumbuka kama zamani Mrundi kuja Tanzania alikuwa lazima alipe visa, lakini halipi visa. Na Mrundi, mtoto wa Kirundi kuja kusoma hapa Tanzania alikuwa analipa fees za mgeni, lakini analipa fees za mtoto wa Tanzania. Hizo zote ni advantage tumezipata kwa sababu ya East African Community. Na zamani tulikuwa mizigo ikitoka bandarini kwenda kufika Burundi, sometime ilikuwa inafika hata wiki 2 au wiki 3 ili mizigo ifike, lakini kuna single custom territory. Hii single custom territory imekuja kurahisisha mambo, kwa sababu tuna maafisa wetu wa Revenue Authority wa Burundi wako hapa, wanafanya kila kitu.
Ukiwa na maana kwamba sasa hivi kuna one stop center ambapo pande zote mbili basi zimeweka wafanyakazi pale kuweza kufanya mambo yawe rahisi, hasa katika upitishaji wa bidhaa au utekelezaji wa biashara kwa ujumla.
Ndio. Sawa sawa. Pia na zile barrier za njiani zilipungua kiasi kwamba mzigo ukitoka hapa vikwazo vimepungua sana Kiasi kwamba mtu akitoka Jumatatu hapa Jumatano anajua truck itakuwa imefika Burundi.
Vikwazo vile.
Na hiyo inapunguza bei inakuja kupunguza bei kwa mwananchi anayenunua bidhaa. Kitu kingine niseme ni mambo mengi tumeweza kufanya pamoja na yametukutanisha katika tulivyokuwa kuingia kwetu kwa East African Community kumetukaribisha sana kuwa na mahusiano mazuri na Tanzania. Niongezee
Ndiyo, karibu.
hapo nilikuwa nakwambia kuhusu revenue, watu wetu maofisa wa Burundi wa Revenue Authority wapo bandarini. Pia hivi karibuni tulipata nafasi Kwala Dry Port.
Hiyo ndio mamlaka ya mapato Burundi.
Tulipewa dry port ina kule Kwala. Siku zijazo mizigo ya Burundi itakuwa inatoka moja kwa moja bandarini inaenda kusubiria pale. Alafu wana manage wenyewe wafanyeje, hizo zote ni favor tunazipata, ni advantage tunazipata kwa sababu ya kwa kwetu katika East African Community. Mradi wa reli ambao unatukutanisha na Tanzania SGR ambayo itatoka Uvinza mpaka Musongati.
SGR.
Huu ni mradi mkubwa sana na siku tu, nadhani unajua kama tumesha ulaunch, siku tutaona hiyo reli imekamilika itakuwa ni siku kubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa.
Pamoja na kuwa ni siku kubwa sana, unafikiri reli hiyo basi, Mheshimiwa Balozi, itasaidia kwenye mambo gani au itachagiza mambo gani baina ya nchi hizi mbili, mbali na hivi tunavyofanya sasa?
Hiyo reli ndio reli itatusaidia sana kwa sababu usafirishaji wa mizigo ukitumia gari ni ghali sana. Na usafiri ukiwa ni ghali, mwisho wa yote ule mwananchi anayenunua bidhaa ndo anakuja kuchukua hiyo cost, sio? Sasa usafiri wa reli uko sio ghali ukilinganisha na usafiri wa gari. Kwa maana hiyo mafundi wetu wamesha calculate, wanakuta ni mabillions ya pesa
Ndiyo, ndiyo.
tutakuwa tumesave, na ni mwananchi atakuwa amepungukia, atakuwa amefarijika kuweza kupunguza bei ya bidhaa zinazopitia Tanzania kwenda Burundi. Pia pale Musongati, mnajua kama reli kituo cha kwanza itafika Musongati.
Ndiyo.
Burundi ina deposit kubwa sana ya nickel. Nickel kwa kuweza uitransport, sidhani kama utatransport kwa truck. Hii reli itasaidia sana katika kutransport ile nickel kutoka Musongati na kuja bandarini.
Kwa mfano kama sasa hivi umezungumzia mnao makubaliano kadhaa ambapo labda ni mikataba pengine nchi hizi zimeingia, na pia ipo miradi ya pamoja. Kwa mfano hata huo wa SGR ambao umeutaja ambao itatoka huku Tanzania kuja Burundi. Hebu tuangalie tu labda pengine changamoto ambazo zipo wewe unaziona ambazo unafikiri pengine labda zinarudisha nyuma au zinakwamisha kwenda kwa kasi zaidi kidogo kuhusiana na hii miradi ambayo mnaitekeleza baina ya nchi hizi mbili ambapo ni makubaliano ambayo mmefikia.
Most of the time changamoto ambazo tunakutana nazo ni uwezo tofauti. Unakuta upande mmoja unaweza kwenda kwa haraka, upande mwingine wanaenda kidogo kidogo. Otherwise mi nadhani mkishakuwa na miradi pamoja alafu mkaelewana, hilo ndo la muhimu. Hata kama uwezo inakuwa ni tofauti, mtafika tu. Kikubwa ni ile dhamira mlionayo kati baina yenu nyinyi wawili. Ndio.
Unafikiri ni biashara gani ambazo nyingi zinafanyika hasa kwa kutaja labda pengine Mheshimiwa Balozi, baina ya nchi hizi mbili kwamba zipi ambazo zinakimbia zaidi? Yaani kwa mfano tuseme Warundi wanapokuja huku wanafanya biashara gani? Ni nini ambacho kikubwa sana wanachukua Tanzania kupeleka kule nchini Burundi?
Kuna viwanda, baadhi ya viwanda kama hivi Azam, Azania wako Burundi.
Ndiyo.
Zamani walikuwa wanakuja kuchukua unga wa ngano kwa wingi. Na kitu kingine huwa wanachukua kwa sana huku ni cement. Warundi wanapenda sana hii cement ya Tanzania, hii cement wanasema kama ni imara. Truck nyingi zinapeleka cement na vifaa vya umeme. Vifaa vya umeme vingine tunanunua hapa hapa, Watanzania wanatengeneza wenyewe nyaya za umeme, transformer, vinatoka hapa kwa wingi vinaenda Tanzania.
Mheshimiwa Balozi, umeshuhudia tumekamilisha uchaguzi mkuu nchini Tanzania ambao ulifanyika pale Oktoba 29 mwaka huu wa 2025. Pengine ni nini ambacho unawaambia Watanzania hasa kipindi hiki baada ya uchaguzi, na uchaguzi umeshakwisha, tumeshakamilisha?
Baada ya uchaguzi unaangalia namna ya kujenga nchi, kwa sababu uchaguzi umeishaisha, watu hawatokaa kwenye uchaguzi siku zote, miaka yote. Pia mimi kama mtu wa kutoka Burundi niko hapa Tanzania, najua thamani ya amani. Ukikosa amani huna chochote, huna. Na mara kwa mara mtu kama una kitu kizuri hujui thamani yake mpaka ukipoteza. Naomba Mungu usikipoteze, ukikipoteza utajuta. Sasa mimi ujumbe wangu tu kwa Watanzania, walinde amani. Kweli wananchi wanaweza kuwa na malalamiko kutokana na hali hii au ile. Kuna channel nyingi za kufikisha malalamiko bila kuvuruga amani na imani zipo nyingi tu. Watumie channel ambazo sio za kuvuruga amani, wasikilizwe bila kuingilia. Mimi si niko naingilia mambo ya Tanzania, lakini nasema kwa mimi niliotoka Burundi najua thamani ya amani. Mtu asicheze na amani. Amani haina bei. Amani umeijenga kwa miaka kadhaa inaweza kuharibika kwa muda mdogo tu, alafu kuirudisha inakuwa tabu. Kwa maana hiyo ukikosa amani hata uchumi huna, hata biashara hutofanya, hata kazini hutoenda, yani ni kila kitu kitakuwa ni vurugu. Kwa maana hiyo tutunze amani.
Ni heshima na furaha kubwa kwangu kusimama mbele yako Mheshimiwa Rais na mbele ya umati wa watu wa kiwango hiki. Kwa niaba ya Warundi na kwa niaba yangu binafsi, ninakuomba upokee mapongezi yangu na dhati kwa ajili ya sherehe ya kuapishwa kwako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ningependa kuwapongeza ninyi raia wote wa Tanzania kwa jumla kwa namna mlivyopiga kura. Katika ulimwengu wa leo, mnajua kwa wananchi upigaji kura ni kama mtihani. Mmefaulu mtihani, hongera sana. Tunawaahidi kama Warundi kuwa pamoja nanyi na kutumika pamoja na viongozi wenu katika harakati zote ambapo tutahitajiwa. Mheshimiwa Rais, Warundi na Watanzania ni ndugu, na undugu huyo sio kitu kilichoanza leo, bali ni kabla hata kupata uhuru. Baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru, Tanzania imepokea na kuwahifadhi raia wengi wa Burundi, hata tunajisikia nyumbani. Kutokana na mawasiliano wa urafiki vilivyopo baina ya raia wa Burundi na Watanzania, furaha ya Watanzania leo ni furaha ya Warundi. Mawasiliano hayo yana msingi ya historia ndefu ambayo Warundi na Watanzania wanachangia. Licha ya kuwa jirani, tuko ndugu, tuko pamoja kama mti na gamba, na ni mwendeo unaostahiki kuigwa na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, amani haina bei, na Watanzania mmeelewa vizuri msemo huo, kwani Kutoka zaidi ya miaka 60, Tanzania iliendelea kuwa mfano wa amani na utulivu, umoja na maendeleo. Kwa hiyo tunaitakieni Tanzania kuendelea na mfumo huyo huyo, yaani nchi ya amani, utulivu, ukarimu, maridhiano na maendeleo. Kwa upande wangu kama rais na kwa niaba ya Warundi wote, ninajitolea kuendelea na miradi ya maendeleo tunayoichangia na Tanzania. Ningependa pia kuzungumzia umuhimu wa kuzingatia na kulinda usalama wa mipaka ya nchi zetu tukitumika bega kwa bega. Vile vile ni sharti tuzingatie umuhimu wa kulinda usalama wa raia wetu dhidi ya tisho lolote linaloweza kusababisha vurugu katika kanda letu. Mheshimiwa Rais, nina uhakika ya kwamba chini ya uongozi wako wenye maono maalum, Tanzania itaendelea kuwa nyota kwenye njia ya kudumisha amani, kuimarisha maendeleo na umoja wa kikanda. Ninasisitiza mapongezi yangu kwa sikukuu hii. Ninakutakia tena kila la heri katika utimilifu wa dhamira kuu, dhamira ya kuwa nyota ya raia wa Tanzania hata na bara Afrika. Mwenyezi Mungu abaki nanyi wa Tanzania leo na hata milele. Asanteni sana.
Wito wako basi kwa wananchi baina ya nchi hizi zote mbili kuona kwamba wanaendelea kudumisha ushirikiano huu wa nchi hizi mbili.
Mimi kwa kuwaambia wananchi wa Burundi na wananchi wa Tanzania, sina jipya la kuwaambia kwa sababu wenyewe wanatambua kama Burundi na Tanzania ni nchi ndugu na undugu unaendelea. Nawaambia Warundi wasiwe na hofu katika kuja Tanzania kama watanisikiliza, maana yake Burundi tunasikiliza TBC sana.
Oh, hongereni sana.
Warundi waendelee kuja Tanzania, lakini wachukue na vitambulisho vyao, wasije bila vitambulisho, kwa sababu kila nchi ina sheria.
Ndiyo.
Na Watanzania watazidi kuwapokea na imani, kwa sababu Mtanzania kila siku ni ndugu wa Mrundi.
Basi tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Watu wa Burundi nchini Tanzania, naye si mwingine ni Mheshimiwa Leontine Nzeyimana, ambaye kwa hakika ameeleza mengi baina ya ushirikiano wa nchi hizi mbili, ambapo tumejifunza mengi na tumeona ni kwa namna gani basi ushirikiano huu sio tu ushirikiano, lakini umekuwa ni ushirikiano na uhusiano wa kidugu. Tunao watu ambao wako Burundi ambao ni Watanzania, lakini vile vile pia tunao Warundi ambao wako hapa Tanzania wakifanya shughuli zao. Lakini umemsikia hata yeye mwenyewe Kiswahili chake basi anavyozungumza, una hakika kuona kwamba kweli huyu naye ni sehemu yetu. Na kushukuru sana, ulikuwa nami Agnes Tuniga, hadi wakati mwingine.